Bandeko e mama, bandeko e mama, bandeko e mama, bandeko balinga ndeko te. Ndugu wampendi ndugu yao kabisa, mtazamaji, karibu sana kwa mara nyingine katika Papa Tony TV. Basi leo hii nafanya translation ya wimbo ambao unafahamika kama Leki na Ngai Abalukeli Ngai. Mdogo wangu amenigeuka, Leki mdogo wangu mimi abalukeli ngai amenigeuka mimi. Wimbo wake Franco Luambo Luanzo Makiadi ambao ameutunga yeye, ameuimba pamoja na kina Luko Kidiato, kina Jean Poi na wasanii wengine wa TPOK Jazz. Sasa katika huu wimbo watoto wamezaliwa wanane. Sasa mmoja ndo kidogo amefanikiwa. Katika kufanikiwa, mama amechukua mdogo wake amempatia, anasema basi nenda ukamlee ndugu yako. Sasa huyu ndugu yake akifika huko na anaanza kumchunguza chunguza, wivu inakuwa tele sana. Anachukua wengine anampeleka katika kampuni fulani, anasema fanyeni kazi huku. Wakiingia huku wanavuruga, wakivuruga wanafutwa, wakifutwa wanarudi kwake awasaidie, asipowasaidia wamekimbia kwa mama. Mama badala ya kusimama na yeye anasimama na wale wadogo. Yani ni ile chuki tu ya familia ndo ambayo maudhui makubwa katika huu wimbo ni chuki ya familia. Wakati mmoja ameinuka, badala wengine wasimame naye, basi ndo wanakuwa kama maadui sasa, na wivu unakuwa tele sana. Karibu sana, mimi naitwa Papa Tony, ni mtu importante, na kukumbusha tu subscribe, like, comment, alafu na share video na marafiki zako. Sauti ya Jean Paul inasikika pale vile, ngana kamwe mingi mama e makambo nyoso nakosala ebima libanda nakanisaki nde bakamarade na ngai yo oh. Nzoka nde leki na nga mama apesa na bokola akota ndoki mpo na moteke ya mbisi makambo nyonso nakosala afunda na mobali ye. Ngana kamwe mingi, yani mimi nashangaa sana kwa kamwe ni kushangaa. Kwa hivyo mimi nashangaa sana makambo nyonso nakosala ebima libanda, mambo yote ambayo mimi nafanya kama siri, na situkie nikitembea huku nje nakuta tayari yashaenda. Libanda ni nje. Sasa kila ninachofanya kama siri, nikitembea huku nje tayari kopi watu wanayo, nashangaa nani anapeleka kopi na kanisa kindeba kama gade na ngai. Nikawa nadhani labda ama wale marafiki ambao nazungumza nao ndo wanapeleka mambo yenyewe kule nje, kumbe ni yule mdogo wangu mama apesa ngai na bokola, ni yule mdogo wangu ambaye mama yangu alinipa nile kobokola ni kulea. Bandeko e mama, bandeko e mama, bandeko e mama, bandeko balingandeko teo. Yani jamani, ndugu ndugu ndugu, bandeko mmoja ni ndeko, wakiwa wengi bandeko balingandeko te, hawampendi ndeko. Wakati unaweka te umenegate hiyo statement, kwa hivyo inakuwa negative. Kwa hivyo balingandeko te, hawampendi ndugu yao ama dada yao katika hiyo nafasi. Alafu sasa Franco, ndeko akolinga yo pozali na mbongo e, ndeko akoluka makambo bofuta bamonde nakosala nini na mokili ye mpona nini boye mama e mama bandeko e mama. Ndeko akolinga yo poza lina mbongo, ndugu atakupenda kwa sababu uko na pesa. Ndeko akoluka makambo po ofuta bamonde, atakuwa anatafuta matatizo ili kwamba tu kuwa unalipa ule uharibifu ama zile hasara ambazo yeye amesababisha kule. Nakosala nini na mokili jamani, nitafanya nini katika hii dunia? Pona nini boye? Kwa nini basi mambo yanakuwa vile mama jamani? Alafu chorus inapigwa, baada ya chorus amekuja tena Franco ameimba mama bota biso libwa bandeko e mwambe basalaka na kiyumpala ngai moko nazwa shonse na famie bandeko basilika na ye batina te. Yani mama abota biso libwa bandeko. Jamani ndugu zangu nawaambieni, mama yetu alituzaa sisi watu 9, libwa ni 9, mwambe basalaka na kiyumbala. 8 kati yao, kati yetu sisi wanafanya kazi Kiyumpala. Kuna sehemu ambayo inafahamika kama Kiyumpala, hawajafanikiwa vile. Ngai moko nazwa shonse na fami. Mimi katika familia ndo peke yangu nimefanikiwa kozwa shonse. Shonse ni kama bahati ambayo sasa katika huu muktadha wewe inamaanisha utajiri ama kufanikiwa. Kwa hivyo mimi peke yangu ndo nimefanikiwa katika familia. Bandeko basilika na ye batina te. Ndugu zangu wanakasirika, wanakerwa, sijui sababu ni nini. Franco huyo. Balobi pona nini ngana zuwa kae moke na zuwa kana pesa kana fami bandeko basalela ngali kita mama Pona nini boye mama, oh mama, bandeko e mama. Yani balobi pona nini ngai nazuaka. Wanasema kwa nini mimi nimefanikiwa? Mbona mimi nikitoka napata, wao wakitoka hawapati. Bandeko basali lengai likita. Sasa wananiwekea vikao kwa ajili ya kunisema, unaona tena? Pona nini boye? Lakini moke nazua kana pesa kana fami. Na kile kidogo ambacho napata na pia na kwa familia wanakula pia nawapatia kitu, si kama nawaacha hivyo hivyo. Lakini basali lingai likita wananiwekea kikao sasa katika kunisema vile pona nini boye jamani, lakini mbona vile mama. Chorus inapigwa, anarudi tena Franco. Anasema tango nazalaki na mpasi mama ndeko asombeli ngai tonga ya maiye alobi batia ngai tonga na ya monene. Yani wakati nilikuwa na matatizo, wakati nilikuwa katika ugumu, yani sikuwa nimefanikiwa jinsi ambavyo nimefanikiwa hii leo, ndeko asombeli ngai tonga ya mai. Ndugu yangu mwenyewe tu ambaye tumezaliwa naye akaenda kanunua sindano ile ya maji. Unaona, katika kununua ile sindano ya maji alobi batia ngai tonga na ya monene. Sasa katika kufanya hivyo kwamba nidungwe hiyo sindano ili kwamba niwe mnono, yani ninenepe ovyo ovyo, kwa sababu yeye alikuwa furahi kabisa nikiwa hivyo. Na vimba napona maladi ya pongie, na vimba ni tena zaliko zonga moke, ndeko azaliko kama pona nini na vimba ni te oh pona nini boye tongeke na maye. Yani nilikuwa nimevimba kwa ajili ya maradhi ya pongi, kwa ajili ya maradhi ya usingizi, lakini sasa mwisho wa siku na vimba ni tena zaliko zonga moke. Badala ya kuvimba sasa alivyokuwa ametarajia, mimi nimerudi nimeendelea kuwa mdogo tu, nimeendelea kuwa 1 GB, yani shape yangu nimeimaintain vizuri sana, unaona. Ndeko zaliko kama pona nini na zaliko vimba te. Sasa ndugu yangu anaanza kushangaa, inakuwaje sijaanza kuvimba alivyokuwa ametarajia, kumbe tonga eke na mai. Unaona tena pona nini boye, kwa nini? Lakini mwisho wa siku sindano kumbe ilienda na maji, haipo tena, ni fumbo ile Franco amelitumia. Chorus inapigwa, alafu amekuja tena kuimba Franco. Mama bota biso libwa bandeko e mwasi alamba na midi tia sani zomie bandeko nanga basiliki likambo ya misuni e balobi mwasi ya pesa kabango misuni teo. Yani mama yetu alituzaa watu 9. Mwasi alamba na midi, midi ni afternoon ama mchana. Kwa hivyo mwanamke anakuja kupika mchana, anaweka sahani ngapi? 10, kwa sababu anajua familia ni kubwa. Alafu bandeko nanga basiliki po likambo ya misuni. Sasa ndugu zangu wanakasirika kasirika, wanavimba pale, wanakerokerwa kwa ajili ya minofu tu ya nyama ambayo imepikwa pale. Balobi mwasi apesa kabango misunite. Wanasema kwamba mwanamke hawapatiangi minofu, hawapati nyama. Ndio wanakasirika. Apesa bango kakandunda likambo liye makasi tosambi na fami balobi baya monene te pona ndunda pona nini boye mama, oh mama. Yani wanasema kwamba anawapatia mboga tu za majani, ndunda ni mboga zile, likambo liye makasi tosambi na fami. Likakuwa serious issue, ikakuwa ni serious issue, tukakuja kuongea kama familia, kufanya kesi katika familia. Alafu katika kile kikao sasa tunafanya kesi, wanasema kwamba balobi baya monene te pona ndunda. Wanasema kwamba hawanenepi kwa sababu ya kukula majani, kwa sababu ya kulishwa majani. Hawapati nyama jamani. Lakini pona nini boye, mbona inakuwa hivyo? Chorus inapigwa alafu anakuja kuimba Franco tena. Na pesi leki company bandeko leki asilisi mbongo na company leki abandiko landangai lisusu bandeko alobi na pesa ye mbongo mosusu. Yani nikachukua kampuni nikampatia ndugu yangu, yule mdogo wangu nikampatia hadi kampuni. Leki asilisi mbongo na company na company. Leki asilisi mbongo na company. Sasa ndugu yangu yule mdogo wangu amemaliza pesa zote katika familia, katika hiyo kampuni ambayo nilimpatia. Yani ameifilisisha abandiko la ndangai lisusu. Sasa ameanza kunifuata tena, alobi na pesa ye mbongo mosusu. Anasema jamani nimpatie pesa zingine tena. Na kama nisipompatia basi anakwenda kusema kwa mama. Badala mama kusimama na mimi sasa kwa sababu nimemsaidia mdogo wangu, mama anasimama na yule mdogo wangu tena. Inakuwa ni kinaya tena katika familia, na ugomvi unaendelea hivyo hivyo na wivu. Kwa hivyo mtazamaji, ndio wimbo ambao unafahamika kama Leki na Ngai Abaluki Lingai. Basi mimi naitwa Papa Tony, mtu importante. Hadi wakati mwingine tupatane papa hapa katika Papa Tony TV, au sio? Tika la malamu.